Wafanyabiashara katika soko la Tandale jijini Dar es Salaam, Machi 26 mwaka 2020, wameelezea namna elimu ya homa kali ya mapafu corona inayotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga ya Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma inavyowasaidia katika jamii na maeneo yao ya biashara zao. Wafanyabiashara hao wameiomba serikali kutilia mkazo kwenye usafiri wa umma maarufu kama daladala na mwendokasi na kuwachukulia hatua watu wote wanaoleta mzaha juu ya ugonjwa huo hatari.
Ujumla wengine wanazingatia, lakini kiufupi kama maeneo ya uswahilini huko watu wengi sana wanapuuzia. Kama sasa ukitoka mazingira kidogo, kama unateremka huko bondeni, kuna watu wenye hali ya chini. Alafu kuna watu wengine ili swala kama walivyoambiwa labda na tamko la rais na waziri wa afya walivyoelekezwa, kuna wengine wanachukua mzaa mzaa na kuna wengine wanachukulia serious. Baadhi wanachukulia serious, lakini wengi wao wanapuuzia. Ujumbe ni kwamba ili swala si la masiara, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye mtandao wenzetu wanakufa wengi, yaani jambo ambalo liko serious, lakini watu wengine kama wabongo wanafanya kupenda kufanya mzaa, kuchukulia tu jambo la kawaida, lakini jambo ambalo liko serious.
Wateja wangu nimewakinga kwa kuandalia maji ya kunawa kabla ya kuingia na kutoka, lazima unawe pale. Elimu inatosha, ila sema tunakoma kwenye daladala. Daladala bado population ni kubwa, yaani daladala zote zimejaa, iwe asubuhi iwe jioni, daladala zimejaa. Kwa hiyo elimu inatakiwa itolewe sana kwenye daladala. Huku elimu kwa kweli imefika sawa sawa, ila elimu ambako haijafika vizuri ni kwenye daladala, kwenye vituo vya daladala bado elimu haijafika. Nyumbani kweli kwetu nyumbani tumejikinga. Maji muda wote hapo pale yanatoka, sabuni zipo za kutosha, sanitizer ipo humo ndani, tunashika tunanawa mikono. Tumejipanga kwa kweli. Ujumbe wangu watu waelewa, tuwe waelewa kwa kweli. Huu ugonjwa ni balaa. Tuwe waelewa. Ila kweli changamoto ipo sana. Maana bado tumetangaziwa mpaka leo hii tusipande kwenye daladala, population ni kubwa ila bado kwenye daladala. Ila natakiwa tuelewa. Yaani natakiwa tuelewe kwa ugonjwa huu unaua na ugonjwa huu upo na ni hatari.
Wizara ya Afya inaendelea na utoaji wa elimu ya ugonjwa wa corona kupitia matangazo ya redio, runinga, mabango, ugawaji wa vipeperushi na kuandaa vipindi maalum vya wataalam wa afya.
Ya kitaalamu kabla ya kuondoka nchi. Epuka misongamano ya watu. Ukiona mojawapo ya dalili za ugonjwa.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.